Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman.
Amin.
Ndugu zangu, leo tunaendelea katika darsa zetu, na kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
na bado tunaendelea katika mlango wa fadhila za adhkari, kwa maana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala au kufanya adhkari kuna kheri nyingi sana, kama tulivyoona katika hadithi iliyopita ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Na tunaendelea an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee. Tunakwenda sawa?
Naam.
Naye anasema kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam
qala, amesema Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam,
inna lillahi malaikatan sayyara, anasema Allah subhanahu wa ta'ala anao malaika, tena malaika hao sayara, manake wanaotembea katika ardhi hii. Yani kuna malaika maalum Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka, na ndio maana akaanza na inna, inaitwa harfu taakidi wan nasbi, tansibu lisma wa tarfa'u lkhabar, sawa, yatahaqqaqu lima ba'dahu, sawa, min aljumal wa kusirat hamzatu inna liannaha lam yumkinu an tuawila hiya wa ma'mulaha bimasdarin. Ndio maana ikaanza na harfu ya inna. Inapoanza inna, maana yake yanayokuja mbele yote yanakuwa ni hakika, yanaelezewa katika ufasaha. Tunakwenda sawa? Ndio maana Mtume akasema inna lillahi malaikatan sayyara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao malaika wanaotembea wapi? Ardhini humu. Tena malaika hao fudalaa, ni malaika bora kabisa, watukufu. Malaika hao yatattabauna majalisa dhikri, wanachokifanya wanatafuta mahala au sehemu ambayo watu wamekaa wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ukisikia neno majalisa, hiyo ni ismul makani, sehemu watu walipokaa wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni jamu taksiri bihi alifu zaid ba'dahu harfan, yani ni jamu taksiri ambayo ina alifu, baada ya alifu hiyo kuingia kuna harufi mbili mbele yake, ndio majalisu au majalisa, inategemea na mahala ilipokaa. Sawa? Wanachofanya hawa malaika ni kutafuta majalisa dhikiri, sehemu walipokaa watu wakiwa kazi yao watu hao wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Sasa malaika hawa fa idha wajadu majlisan, wakiona sehemu yoyote majlisan, sawa, wa hadhihi nakira tadullu ala tanwi'i, nakira hii kwa maana tanwini majlisan inajulisha kwa maana kikazi cha aina yoyote na dhikri ya aina yoyote.
Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena fa idha wajadu majlisan fihi dhikrun qa'du ma'ahum, wanapokuta kuna kikazi chochote kile mahala popote, ndani ya mahala hapo watu wanamdhukuru Allah, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, qaadu ma'ahum, wanachokifanya wale malaikatun sayyara, sawa, wanakaa pamoja na hao watu. Tunakwenda sawa? Wakikuta watu wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afwi. Katika hali ya namna hiyo, wakikuta watu wanasema maneno haya, qadu ma'hum, wanakaa nao hawa watu. Tunakwenda sawa? Leo malaika wawakute watu wanamdhukuru Allah, wakae nao, alafu wale watu wao wanafanya maasiya. Anayesema maneno haya huyo ni mzayuni, sawa? Kwa maana ni zayuni la Kiyahudi limechomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu kwa lengo la kufanyaje? Kuwapotezea watu muda na kuharibu Uislamu namna unavyotaka. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Sasa malaika wanakaa nao watu wanaomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tena kadhalika wahaffa ba'dhum ba'dha biajnihatihim, na wanaunganisha wao kwa wao zile nini, mbawa zao. Sawa, yani wanawafunika kwa mbawa zao wakiziunganisha, kwa maana watu hawa wakipata rehma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yamla'u ma bainahum, mpaka wanajaza ile sehemu walio baina yao, wa baina samai dunia, na mpaka katika wingu wa dunia. Yani zile mbawa zao wanaziunganisha unganisha zinakwenda mpaka katika wingu wa dunia. Wakati hapo wanapokaa kuna watu wamekaa wanamdhukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tusemeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Fa idha tafarraqu, wanapomaliza sawale watu kufanya nyiradi zao, kisha wakaondoka, kila mmoja akaenda kwao. Araju, wao wanachokifanya wanapaa, sawa. Wasaidu ila samai, na wanakwenda mpaka mbinguni. Yani watu shafanya nyiradi, tumemaliza kufanya nyiradi, tukaondoka. Malaika sasa wanachofanya wanapaa, wanaenda zao mbinguni katika hali ya namna moja au nyingine. Fayasaluhumullahu azza wa jal wa huwa a'lam, atawauliza Allah subhanahu wa ta'ala mwenye enzi na utukufu, hali ya kuwa anajua katika lugha zile za kusema na waja wake. Tunaenda sawa?
Naam.
Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Haya, wanakwenda zao. Baada ya kwenda zao sasa, wakishafika huko sawa, Mwenyezi Mungu atawaambia min aina jiitum, mmetoka wapi nyinyi malaika? Sio Mungu ajui. Ni sawasawa leo wewe hapa, wewe unajua kabisa kuna mtu kaenda dukani alafu anarudi hapa anaambia wewe ulikuwa wapi? Haina maana hujui. Isipokuwa unataka yani kule kusema kwake ni yani yeye kukuthibitishia ukweli wake kwako katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Min aina jiitum, mmetoka wapi nyinyi? Fayaqulun, watasema jiina min indi ibadin laka fil ard, yani jiina min indi ibadin laka fil ard, tumekuja kutoka kwa waja wako wanaoishi katika ardhi. Tumekuja kutoka kwa waja wako ee Mola wetu, ambao waja hao wanaishi wapi? Ardhini. Sawa?
Naam.
Waja hao walikuwa wanafanya nini? Yusabbihunaka, walikuwa wanakusabihi wewe Allah.
Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, tulikuwa kwa waja wako ambao wanakusabihi ewe Mwenyezi, subhanallah walhamdulillah. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika wayukabbirunaka, na tumetoka kwa waja wako ambao wanaokutukuza ya Allah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana, sawa. Kwa hiyo wayukabbirunaka, na wanakutukuza, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Tumewakuta waja wanasema maneno hayo. Tunaona sawa? Wayuhallilunaka, na wanakufanyia tahlili, la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Tunakwenda sawa? Wayahmidunaka, na wanakuhimidi, subhanallah walhamdulillah. Unaona maneno haya yote ni hadithi ya nani?
Ya Bwana Mtume Muhammad alaihi wasallam.
sallallahu Wayasalunaka, na wanakuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, ndipo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia nani? Malaika hawa ambao sayara waliotoka ardhini, hao malaika wakaenda kumwambia Allah, tulikuwa kwa waja wako wanaokudhukuru wewe Allah, wanakusabihi, wanakukabiri, wanakuhalili na wanakuhamidi. Sasa na wanaomba kutoka kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu atawaambia, madha yasaluni, wananiomba nini hawa waja wangu? Sikiliza maneno ya Allah. Qalu, malaika wakasema, yasalunaka jannataka, wanakuomba pepo yako. Nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Qal, kisha Allah atasema, wa hal ra'au jannati, wameshaiona pepo yangu mpaka wanaiomba? Naona sawa? Qalu, malaika anasema, la ay rabbi, hapana mola wetu, hawajaiona hiyo pepo. Qal, Mwenyezi Mungu atasema, kaifa lau raau jannati, ingekuwaje kama wangeiona hiyo pepo yangu? Qalu, malaika watasema, wayastajirunaka, na kitu kingine wanajilinda kwako. Sawa? Wanajilinda kwako kutokana na moto. Qal, Mwenyezi Mungu atasema, wa mimma yastajiruni, wananiomba mimi niwalinde kutokana na nini? Sawa? Qalu, malaika atasema, min narika ya rabbi, kutokana na moto wako ewe Mola wangu. Qal, Mwenyezi Mungu atawaambia tena, wa hal raau nari, je, hivi wameshauona moto wangu? Fayaqul, watasema malaika, qalu, watasema malaika, la, hapana, hawajauona. Qala, atasema Allah, fakaifa lau raau nari, ni vipi ingekuwa kama wangeuona moto wangu? Sawa. Qalu, malaika watasema, wayastaghfirunaka, na wanakuomba msamaha. Sawa. Fayaqul, kisha atasema Allah, qad ghafartu lahum, nimekwisha wasamehe wote kabisa. Wa a'taituhum ma saalu, na nimewapa kile walichoomba. Kwa maana wameomba pepo, nimewasamehe na ninawapa pepo. Na wameomba kulindwa kutokana na moto, nimewasamehe na ninawalinda kutokana na moto. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Wa ajartuhum, na nimewapa ujira katika yale ambayo wao wamekuwa wakiyafanya, nimewapa thawabu, ndio maana yake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa napatikana pandikizi la Kiyahudi linasema kufanya nyiradi adhkari haifai, na hasa baada ya sala za faradhi haifai, ni bid'a na Ni maasia. Subhanallah.
Mwezi wa Ramadhani. Min aina hadhihi? Hii ni bid'a, ni maasiya. Ndani ya Ramadhani wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dhikri maalumu ya ndani ya mwezi wa Ramadhani baada ya swala ya faradhi.
Yaani mtu anasema bila haya, bila aibu, bila hata kutafakari. Yaani kukaa umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni maasi, iwe ni madhambi. Ukiuliza nini? Mtume hakufanya. Hawa jamaa kweli wanajielewa kweli hawa watu jamani?
Ni hatari sana.
Kama ndio hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi Maka na Haya, huku Tanzania kaishi wapi?
Madina. Hakuna.
Kaishi sehemu gani?
Hakuna.
Alipoishi si papo?
Naam.
Sasa bid'atun dalala kuishi huku na ni maasi ya kuishi katika ardhi ya Tanzania. Sio kama ni akili ndogo hii.
Naam.
Vichekesho kabisa hivi. Yaani atarku la yani tahrim. Sawa? Katika kanuni za kisheria kuna kanuni nasema kuachwa kitu kutofanyika haimaanishi kwamba kimeharamishwa hicho kitu kwa sababu tu Mtume hakufanya. Haina maana kwamba hicho kitu ndio kimekuwa haramu kwa sababu lam yaf'alhu rasul, ya kwamba Mtume hakufanya. Pamoja na kwamba hadithi zipo ambazo zinaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya, zipo. Lakini twende hivyo hivyo kutokana na akili za hawa mazayuni, namna walivyopandikizwa kuja kuharibu dini tukufu hii ya Kiislamu. Mnanielewa vizuri eh?
Naam.
Tunaenda sawa?
Naam.
Yani mtu anakuambia ukikaa unamtaja Mwenyezi Mungu unapata madhambi. Alafu na wewe kwa akili yako unakubali kabisa kwamba hichi anachosema huyu, ukikaa unamtaja Mungu unapata madhambi. Subhanallah. Kwa nini? Kwa kutumia neno bid'a. Neno lenyewe hata bid'a maskini hata hawalielewi maana yake ni nini. Hawalielewi. Wanavamia vamia mambo, matokeo yake wana. Ukimtazama Fauzani, si alikataa mambo? Fauzani alikataa, alisema sasa hivi kuna genge la watu, kanuni ya genge hilo ni kuwapa watu bid'a, kuifanya vitu kuwa bid'a wakati hata sio bid'a kabisa katika hali za namna moja au nyingine. Si Fauzani kasema kuna watu kazi yao na kanuni yao ni kuparamia paramia vitu kuvitia katika hukumu ya bid'a wakati hiyo vitu havina hukumu hiyo ya bid'a katika hali ya namna moja au nyingine. Mmoja wapo ni hizi adhkari, watu wakae wanamtaja Mungu iwe ni bid'a na ni maasi. Amkeni jamani, uzayuni huu na uyahudi huu ni hatari sana katika dini tukufu ya Kiislamu. Hatari kubwa sana katika zama za sasa. Tunaona sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema nimewapa ujira, waajartuhum, na nimewapa ujira mimma stajaru, katika kile ambacho yani nimewaokoa au nimewalinda katika kile ambacho walichotaka niwalinde nacho, nimewalinda kwa maana nimewalinda na moto wa Jahannam. Tunakwenda sawa?
Naam.
Qal, kisha akasema tena Mwenyezi Mungu, malaika yaquluna, wanasema waja wako, rabbi fihim fulanu abdun, wanasema rabbu, Mola, fihim, ndani ya watu hao, fulanu, ni yupo fulani, abdun khata, ni mja mwenye makosa, ana makosa makosa mengi, ana madhambi madhambi mengi. Innama marra, yeye alipita akawakuta watu wanafanya adhkari, fajalasa maahum, akakaa nao. Fayaqul, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walahu ghafartu, na yeye huyo mwenye makovu makovu mengi naye nimemsamehe kwa adhkari wanazofanya hawa watu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Humul qaumu, akasema tena hao ni watu ambao la yashqa bihim jalisuhum, hawezi kuwa muovu yule ambaye atakayekaa pamoja nao maadamu matendo anayoyafanya hapo ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hapawezi kuwa na mtu fasiki. Tunaelewana vizuri? Hapawezi kuwa na mtu muovu. Yani maneno ya nani? Ya Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Anasema kama watu watakaa wakawa wanamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata akija mtu mwenye madhambi na yeye kakaa pale wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kikao hicho hakina fursa au sifa ya kuwa na uovu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Anatokea Zayuni anasema ya kwamba hapana, kufanya adhkari ni nini? Kufanya adhkari ni nini? Anasema kufanya adhkari ni maasiya, ni bid'a na ni maasiya.
Alafu na wewe kabisa kichwa kimejaa mafuta ya taa, unakiri na kukubaliana na habari za namna hiyo. Subhanallah, hii ni hatari sana ndugu zanguni, ni hatari sana kabisa katika hali za namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Hapa hizi adhkari ambazo namna tulivyoelekezwa, maana yake adhkari ni uwanja mpana, haujawekewa muda maalum wala sehemu maalum. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo iwe unafanya baada ya swala, uwe unafanya nje ya swala, uwe unafanya hata hakuna swala iloswaliwa, adhkari muda wowote, wakati wowote, sehemu yoyote, maadamu haina mushkili sehemu hiyo, fanya tu adhkari mzee. Tunakwenda sawa? Kwa sababu hii hadithi haikueleza kwamba hizi adhkari zinafanywa usiku wa manane, wala haikuelekeza kwamba hizi adhkari hazitakiwi kufanyika baada ya swala, haikusema hivyo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kama kuna zile adhkari subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, okay, hazina shida hizo. Kisha baada ya hapo ukaamua na mimi napiga nyiradi zangu hizi ambazo zilizoelezwa na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Shida iko wapi? Tatizo liko wapi?
Kuna.
Kwa sababu hizi nyiradi hazikuwekewa muda maalum kusema hizi inatakiwa baada ya swala, acha kwanza gepu alafu ndo anza. Hazikuwekewa hivyo. Tunaona sawa? Manake ni nyiradi ambazo ukipata fursa muda wowote fanya nyiradi hizi na malaika watakuja na mambo yatakwenda vizuri. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri?
Naam.
Haya, wa anhu, na kutoka kwake huyo huyo Abu Hurairata radhiyallahu an Abi Saidi, na kutoka kwa Abu Saidi al-Khudri radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie hawa wawili, kwa maana Abu Huraira na Said al-Khudri, radhi za Allah. Qala, wamesema wawili wote kwa pamoja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam,
anasema la yaqudu qaumun, hawatakaa sehemu yoyote watu. Tunaelewana? Watu wanafanyaje? Yadhkuruna Allaha, wakawa watu hao wanamtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Illa haffatuhumul malaika, isipokuwa huwafunika mbawa zao malaika. Maneno ya Mtume anasema hawatokaa watu sehemu yoyote wakawa watu hao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ila malaika huwafunika watu wale na mbawa zao. Tunakwenda sawa? Wa ghashiyahumur rahma, lakini kadhalika na watu hao Mwenyezi Mungu huwafunika na rehma zake. Ukisikia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake msamaha wa Mwenyezi Mungu uko humo, thawabu za Mwenyezi Mungu ziko hapo, na ujira, yani na kulindwa na moto kupo hapo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakusanyika watu isipokuwa malaika huwafunika na mbawa zao, lakini kadhalika waghashiyatuhumur rahma, na rehma za Allah zitawafunika kabisa, zitawaenea wale watu katika hali kama sisi tulivyokaa hapa. Aya tunayoyafanya, rehma za Mwenyezi Mungu zinafanyaje? Zinatushukia katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wanazalat alaihimus sakina, na Mwenyezi Mungu atawashushia utulivu. Tunakwenda sawa? Unaona kabisa watu walivyokaa wanao utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala amewateremshia utulivu. Wadhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu atawatangaza watu hao kwa malaika kwamba mmewaona watu fulani wamekaa wanamtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Jambo dogo hilo kutangazwa na Mwenyezi Mungu kwa malaika, Jambo dogo hilo.
Sio jambo dogo.
Sasa anakuja mtu anakuambieni msifanye adhkari, adhkari ni bid'a, adhkari ni maasiya. Tena linasema kabisa wanafanya maasiya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subhanallah.
Mwezi wa Ramadhani. Min aina hadhihi? Hii ni bid'a, ni maasiya ndani ya Ramadhani, wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dhikri maalumu ya ndani ya mwezi wa Ramadhani baada ya swala ya faradhi.
Maasi yenyewe subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Eti maasi hayo.
Maasi yenyewe nini? Subhanaka innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Hayo ndo maasia. Subhanallah. Kama haya ni maasia, thawabu ni nini sasa? Jamani, tuamkeni. Mbinu za Mayahudi ni hatari sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Abrahamu Shabir. Abrahamu Shabir huyu ni hahamul Yahudi, ni kasisi la Kiyahudi hilo. Huyu bwana siku moja aliita kikao, akakusanya vijana wa Kiyahudi, akawaambia tumemaliza ukomunisti, tushaufelisha tayari, umefeli. Sasa hivi dunia, kitu ambacho ni hatari sana ni huu Uislamu huu. Shikeni vizuri hapa, ni huu Uislamu ndio kikwazo katika dunia yetu. Tukiumaliza huu Uislamu tumefanikiwa katika kuitawala dunia na kufanya yale ambayo tunajojisi kuyafanya. Abrahamu Shabiri huyo. Sasa tunafanyaje? Akakaa na vijana takriban wanakaribia vijana 3,000, kafanya nao semina maalum katika mutamar, akawaambia sikilizeni nikwambieni, ili tuweze kufaulu ni kuusambaratisha huu Uislamu, na ili tuweze kuusambaratisha Uislamu lazima tuichane Qur'ani mazqan mazqan, vipande vipande. Mmoja alikuwa na jazba, akasimama pale Qur'an akaanza kuichana cha cha. Abrahamu Shabir akamwambia, katika watu wanaofanya upumbavu ni wewe. Sema kwa nini? Wakati mimi naanza kwa vitendo hapa, naanza kuonyesha action. Akamwambia, sikiliza nikwambie, hapo unachofanya wewe unachana makaratasi yaliyoandikwa Qur'an, hauchani Qur'an yenyewe. Qur'an ipo katika vifua vya Waislamu. Sasa kuichana Qur'an ni kuitoa katika vifua vya Waislamu, hapo ndo tutakuwa tumefanikiwa kuichana Qur'an. Swali likaja, tunaichanaje sasa? Ipo ndani ya vifua, tunawaua wale Waislamu wenyewe? Sema sio kuwaua Waislamu, bali kazi ni ndogo kabisa. Jambo la kwanza, udkhulu fi manahijihim, ni nyinyi vijana wa Kiyahudi, nyinyi hakikisheni mnaingia katika manahiji za Waislamu, manhaji za Waislamu zile, ingieni katika hizo manhaji, someni fiqhi vizuri, someni akida vizuri, someni hadithi vizuri, someni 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 kila kilicho katika Uislamu vizuri mpaka mkielewe. Naelewa vizuri?
Naam.
Kwamba wanaambiwa Mayahudi waingie katika manhaji za Kiislamu, kisha baada ya kuingia katika hizo manhaji wausome Uislamu nje ndani, katika hali za namna hiyo. Nataka muone balaa la hawa watu, msifikiri wamezukazuka tu hivi, na kuna vingine vinashabikia umaskini, havijui hata chimbuko lao limeanzia wapi, vimo tu kwamba katika manhaji sahihi. Manhaji sahihi unaijua wewe? Manhaji sahihi imetengenezwa na Mayahudi. Manhaji sawasawa ya Uislamu inaweza kutengenezwa na Mayahudi, Mazayuni, ikawa sawa. Ni hatari sana ndugu zanguni. Basi wakaingia katika manahiji za Kiislamu. Tukishafika kule tunafanyaje? Sema baada ya kusoma Uislamu vizuri, lazima mtumie tekniki za kuwapotosha Waislamu kupitia yale yale yaliyo ndani ya Uislamu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwa maana shikamaneni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa ujumla wenu, wala tafarraqu, wala msifanyeje, msifarikane farakane, mkatengana tengana. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Leo anapatikana mtu anasema mimi ndiye katika manhaji iliyo sawa sawa, lakini anahubiri kwamba yule ni mubtadi, usikae naye, sio ndugu yako, usiswali naye, usiswali katika msikiti wake. Unaona jinsi Mayahudi walivyofaulu, Abraham Shabir na timu yake ilivyofaulu, eh? Wanaichana Qur'ani au wameibakisha Qur'ani? Eh?
Wanaichana.
Kama Qur'ani inasema watu wafanyeje? Alafu anakuja mtu anakuhubiria watu wafanyeje? Wafarakane.
Maana yake Abrahamu Shabir na timu yake imefaulu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo watu wanakhtilafiana. Leo si ajabu utakuta baba na mtoto hawaelewani, kisa kuna mtu mmoja yupo katika manhaji sawa sawa, mwingine anamuona mwenzake sio. Katika mazingira kama haya, kwa hali za namna hii, Abrahamu Shabir, Zayuni la Kiyahudi, limefaulu katika tekniki zao kuhakikisha Uislamu unapoteza mwelekeo katika hali ya namna moja au nyingine. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Kwa hiyo wakasema lazima tuichane Qur'ani kutoka katika vifua vya Waislamu wenye, tena mazqan mazqa, vipande vipande Qur'ani inachanwa. Leo pametengenezwa mambo ya ajabu ajabu tu. Qur'ani inaondolewa katika vifua vya watu. Sawa? Qur'ani inaelezea sana masala ya adhkar. Anakuja mtu anasema kufanya dhikri ni bid'a, tena hasa kufanya dhikri baada ya sala mafrudha, sala za faradhi ni bid'a, na kwa kuwa ni bid'a na ni maasiya. Unaona mambo jinsi yalivyo. Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa waja wema ni waja gani? Sikiliza, Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayati li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Tunakwenda sawa? Allah anasema hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi na tofauti ya usiku na mchana ni ishara kwa watu wenye akili sawa sawa. Ulul albab ni watu alabu. Umesikia wewe mzee? Ukisikia alabu ni akili ya utafiti wa mambo kwa kina. So akili, ukisikia neno aqlun ni akili ya kuvalia nguo tu, ndo maana yake. Yaani ujulikana hapa mimi niko uchi, unavaa nguo, ndio inaitwa aqlu. Ndio maana Mungu asema atamuruna nasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Kwa nini imetumika akili? Maanake ni kidude kidogo sana ambacho yani ni akili ndogo tu inafaa wewe kujua. Ndio maana ikaja neno aqilu, afala taqilun. Yaani unaamrisha watu wewe kufanya mambo mema hali ya kuwa unasahau nafsi yako na kitabu mnasoma. Hivi mna akili kweli nyinyi? Manake ni kitu yani ni kadude kadogo tu kanakutaji utambue hilo. Yaani hauhitaji kuwa na madigrii na majesteri. Uhitaji hayo. Tunakwenda sawa? Ni sawa sawa wewe utoke hapa unataka kwenda sokoni. Hivi hata akili ya kuvalia nguo unakosa? Sasa ndio aqilun katika lugha ya Kiarabu. Ukisikia labun ni akili ya utafiti wa mambo. Yaani unatafiti jambo nje ndani unalipatia ufumbuzi wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ishara za usiku na mchana, mabadiliko ya usiku na mchana na mabadiliko yake ni ishara kwa watu wenye sio wenye akili. Ulil albabi, wanaofanya tafiti za kina katika kubaini ukuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa wewe mzee? Ndio maana sisi tunasema ukisoma katika Qur'an kuna tofauti baina ya dhau, mwangaza na nuru. Tunakwenda sawa? Ndio maana sisi tunasema tunapokuwa hapa ardhini tukapata umwangaza wa jua. Huu mwangaza wa jua wakati jua linachomoza takriban linachomoza katika dakika 8 mpaka dakika 9 linakuwa tayari ishachomoza, ndio sisi tunapata mwangaza hapa ardhini. Kwa sababu mwangaza ule wa jua unatembea kwa kasi kwa kilomita 300,000 ndani ya sekunde moja kuja kuitafuta ardhi hii katika hali za namna hii. Umeona? Kisha baadaye tunapata mwangaza, ndio Mwenyezi Mungu anasema la ayati liulil ni ishara kwa watu wenye akili yenye kutafiti mambo.
albab,
Sio akili ya kuvalia nguo mzee. Ya kuvalia nguo anayo kila mtu. Tunakwenda sawa? Haya, Mungu anatafsiri wale ulul albabi ni watu gani? Allah anasema alladhina yadhkuruna Allaha. Kwanza watu wenye akili sawa sawa ni wale ambao wanaomdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala. Wanamtaja nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Alisema wanaomtaja usiku au asubuhi?
Hapana.
Kaweka wazi, kwa maana wanaomtaja muda wowote mahala popote. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tena Mungu anasema wanamtaja Allah qiyaman Wa qu'ud, hali ya kuwa wengine wamesimama na kuna wengine wanamtaja wamekaa. Tunaona sawa? Kuna watu wanamtaja Allah wamefanyaje? Wamesimama, na wengine wanamdhikiri Allah wamefanyaje?
Wamekaa.
Wa ala junubihim, na wengine wamelala ubavu, lakini wao subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-ali, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Sikiliza maneno haya. Kwa hiyo wanamdhikiri nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini sasa wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wayatafakkaruna, wayatafakkaruna. Nyinyi mnajua sarfa. Likiingia neno yatafakkaruna, sawa, mnajua ni binau litakallufi.
Tayib.
Ujudu athari shay'in an taalluqi bimafuulihi. Nyinyi mnajua sawa?
Naam.
Kwa hiyo wayatafakkaruna fi khal aslul kalima fakara. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alkafu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalima wa aini kalima fasara fakakara. Thumma uskina tikafu alula faudghima tikafu fil kafi fasara fakkara. Fazida fi awali attau litakallufi lian yakuna binaa takallufiya fasara tafakkara yatafakkaru tafakkuran. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Allah anasema wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Hawa watu wenye akili sawa sawa, kwanza wanamdhukuru Allah wamesimama, wanamdhukuru Allah wamekaa, wanamdhukuru Allah hata wakiwa wamelala. Alafu sasa hawaishi hivyo tu, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanatafakari juu ya uumbwaji wa mbingu na Mbingu imeumbwaje?
ardhi.
Ardhi imeumbwaje? Tabaka za ardhi zipoje? Taratibu zake zipoje? Sio tu jitu linaambiwa tu mbingu saba na ardhi saba, limeishia hapo. Lazima ujue mbingu kwanza ni nini, na katika mbingu kuna nini, na Mwenyezi Mungu kaweka nini, matirio yake yapoje. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu wasome hivyo, sawa?
Naam.
Tena fi khalqi samawati wal ard. Alafu wakishatafakari wanapata nini? Sikiliza maneno Rabbana, dhikri hiyo sasa, ma khalaqta hadha batilan, wanasema Mola wetu haujaumba haya uliyoyaumba, material tuliyoyaona hivi hivi kwa mchezo tu. Tunajua jua namna lilivyoumbwa, kuna hydrogen, kuna helium, sawa, kuna nitrogen, kuna yani vinyangarakata chungu mzima vimeshikana kwa pamoja. Nani aliyovitengeneza hivyo? Ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema ma khalaqta hadha batil, ya Rabbi, haujaumba hivi kwa mchezo. Subhanaka, Mola wetu, subhanaka faqina yale yale tunajilinda na adhabu ya nini?
adhaban nar, Ya moto.
Faqina adhaba. Kwa nini tunataja yaliyo angani na tunataja yaliyo ardhini alafu tunajilinda na moto? Mtume anasema huku chini katika ardhi kuna moto mkali, kuna tabaka linaitwa alwashah, we mzee, liko huku chini ya ardhi. Tabaka hili la alwashah lina nyuzi joto 6,000. Naelewa nyuzi joto 6,000? Nyuzi joto ni hatari, 6,000. Yaani kitaalamu kuanzia nyuzi joto 300 mpaka 600 chuma kinayayuka. Ukiweka chuma katika nyuzi joto 300 mpaka 600 chuma kinayayuka. Sasa nyuzi joto 6,000 huku chini ya ardhi katika tabaka linaitwa alwashah. Sawa? Katika hii tabaka ya alwashah, na lile joto linapanda kutoka ardhini linakuja juu. Lakini Mwenyezi Mungu namna alivyojalia kila jinsi linavyopanda lile joto ndio linazidi kupoa.
Mpaka linafika huku juu ya ardhi, katika sathi al-ardhi hapa katika uso wa ardhi linakuwa na nyuzi joto ambazo ziko chini ya 37 miwian. Katika hali za namna hiyo ndio tunapata maisha ya kuweza kuishi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri?
Naam.
Sasa katika hali ya namna hiyo, na ukitaka kulijua hilo, kila jinsi unavyochimba kwenda chini ardhini unazidi kupoteza hewa na unazidi kupata joto kali, maanake unazidi kusogelea lile tabaka la alwashah katika hali za namna hiyo. Katika mazingira kama haya, ni watu wenye akili sawa sawa ndio anaweza kufanya adhkari. Ukimwona mtu kazi yake kupita kukanusha na kupinga adhkari, akili yake sio sawa, ujue ni maneno ya Mungu, sio maneno yangu. Huyo akili yake imeingia mafuta ya taa, na ule Uyahudi na Uzayuni umekomaa. Ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Allah atufanyie wepesi.
Amin.
Haya, sasa tunataja ya mbinguni, tunataja ardhini, afu tunajilinda na moto. Subhanaka, umetakasika Mola wetu. Ndio ile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jamani, adhkari hazikuwekewa muda maalum. Sisi tumeamua baada ya sala tufanye adhkari zetu. Wewe unakuja kutuambia ni masia, ni bid'a, ni shini, ni. Jamani, mazayuni hawa. Hawa ni mazayuni wa Kiyahudi. Abrahamu Shabir alishatengeneza vizuri timu yake, ndio hii sasa. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana katika hali za namna hiyo. Namalizia hadithi moja leo inshallah, kisha mambo yatakwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa? Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokelewa na al-Imamu Muslim. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa?
Naam.
Haya, hapa kuna watu wanasema kufanya adhkari mkiwa pamoja haitakiwi. Yani ile adhkari ya pamoja haitakiwi. Hebu tazama hapa. Sikilizeni tu vizuri haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
La yaqudu qaumun, hawatakaa watu. Ukisikia qaumu ni kundi la watu. Sasa wakikaa wanakaaje? Wanakaa mmoja anakaa. Sasa do nini sasa? Maana yake kama wamekaa watu wanamdhukuru Allah, ni wote, kwa maana wanakaa kwa pamoja wanamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana hapo? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Nitamaliza leo katika hadithi ya mwisho hii, alafu kesho tutaendelea. Wa an Abi Waqidi al-Harith ibn Auf radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, bana kutoka kwa Abi Waqidi al-Harith ibn Auf, huyu anasema ya kwamba Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam
anasema bainama huwa jalisun fil masjidi, Mtume alikuwa amekaa msikitini, wannasu ma'ahu, akiwa pamoja na watu wako pamoja naye Bwana Mtume Muhammad Sawa.
sallallahu alayhi wasallam.
Idh aqbala thalathatu nafarin, sawa, walifika kwake Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
vikundi vya watu wa aina ngapi?
Tatu.
Fa aqbala ithnani ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, kikundi kimoja kikamuelekea Bwana Mtume Muhammad Wa dhahaba wahidun, na kikundi cha pili kikaondoka.
sallallahu alayhi wasallam.
Fawaqafa ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, sawa, na wakasimama mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi Wa amma ahduhuma faraa furjatan fil halqat fajalasa fiha, mmoja katika wale watu watatu, mmoja alikaa kwa bwana, aliona kasehemu fulani mbele ya Bwana Mtume Muhammad akakaa pale mbele yake Bwana Mtume.
wasallam. sallallahu alayhi wasallam,
Furja yani kama watu wamekaa alafu kaona kuna nafasi fulani, ndio furja hiyo, yani akakaa katika sehemu ile. Wa amma al-akhar, ama mtu mwingine, fajalasa khalfahum, akakaa nyuma yao. Sawa. Wa amma thalithu, mtu wa tatu, fa adbara dhahiban, yeye alimpa mgongo Mtume kama mtu anayeondoka hivi katika hali ya namna moja au nyingine. Falamma faragha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alipomaliza ile majlisi yake, sawa, qala, akasema ala ukhbirukum an nafari thalatha, nikuelezeni kutokana na hawa watu watatu hawa. Mtume anataka kuwafasiria sasa maswahaba zake kutokana na wale watu wangapi?
Watatu.
Haya, amma ahduhum, Mmoja wao faawa ila Allahi faawahu Allah, mmoja wao katika hao watu yeye ni mgeni wa Mungu, kawaona watu wa Mungu wapo katika mambo ya Mungu na yeye kajiunga na watu wa Mungu. Mgeni wa nani?
Wa Mungu.
Na Mungu kampokea mgeni wake. Tunaelewana vizuri? Mungu anapokea wageni eh? Wale wazee wa neno kwa neno, sawa? Wa amma al-akhar, ama mtu mwingine fastahya, yeye ameona haya kukaa mbele ya mtume. Fastahya Allahu minhu, na Mungu naye kamuonea haya. Tunaona sawa mukabala hizi lugha eh? Sababu Mungu ana haya, inna Allaha la yastahi. Sasa hapa istaha Allah, Mwenyezi Mungu ameona haya, sawa? Wa amma al-akhar, ama yule mwingine aliondoka, fa'arada, amepuuza. Baada ya kupuuza unaelewa nini? Fa'arada Allahu anhu, Mungu naye kampuuzilia mbali katika hali za namna hiyo. Mmoja amekaa pale mbele ya Bwana Mtume Muhammad Mtume amekaa na watu wanafanya adhkari.
sallallahu alaihi wasallam.
Akaja mtu kaona kuna adhkari zinaendelea, ye kakaa pale mbele ya Mtume. Mwenyezi Mtume anasema huyo ni mgeni wa Mungu na Mungu amempokea mgeni wake. Lakini mwingine kaona haya kukaa mbele ya Mtume akakaa nyuma yake, huyo ameona haya, fastahya Allahu minhu, Mwenyezi Mungu naye kamuonea haya. Lakini watatu aliondoka zake, fa'arada Allahu, Mwenyezi Mungu naye akampuzilia mbali kama alivyopuuza nini? Adhkari. Leo anapatikana mtu sio kupuuza tu zile adhkari, kuzipa na sifa ya bid'a na maasiya. Nyie mnamuonaje mtu wa namna hii?
Zayuni.
Tena zayuni la ajabu kabisa hili. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Adhkari jamani, tufanyeni sana, kwa sababu mafanikio makubwa yanapatikana katika kufanya adhkari. Tufanyeni sala, tusalini sala tano, tuswali sala za sunna, tufungeni mwezi wa Ramadhani, tufungeni funga za sunna, tufanyeni matendo mazuri mazuri bila kuzisahau adhkari. Adhkari zinakuweka nafasi nzuri zaidi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Insha Allah. Hadithi hizi zimeandikwa na mwanachuoni bwana mkubwa al-Imamu al-Muhaddith al-Hafidh Muhyiddin Abi Zakaria Yahya ibn Sharafi an-Nawawi. Imam Nawawi ameandika katika kitabu chake Mwamba wa Hadithi huyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin.
Inshallah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, tunakuomba ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Insha Allah biidhnillahi alkarim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma ij'alna hifdhal mursalin. Allahumma ij'alna hifdhal mursalin bihaqqika wa judika wa karamika wa ihsanika. Ya man ihsanuka fawqa kulli ihsanin. Ya man idha aradta shay'an an taqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.